Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, tumekutana kwa pazuri matokeo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Marioo pamoja na mama mkwe, mama mkwe wake namzungumzia Kajala Masanja. Marioo bana, licha kuwa aliamua kutoa pesa nyingi kweli kweli kwenda kwa mwanamke wake ambaye ni Paula, lakini pia akaona sio kesi, ikabidi aweze kutoa pesa pia kwa mama mzaa Chema ambaye ni Kajala Masanja. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba Marioo bana mamake inasemekana yupo Temeke, ana maisha magumu kweli kweli, ana maisha magumu, lakini Marioo anashindwa kumkumbuka hata mamake. Jamani, mimi sina uhakika nayo maneno, lakini ni watu kwenye comments wameweza kusema hivyo kwamba mamake yuko kule ana maisha ya kuungaunga sana, lakini kijana ndo hivyo anampa pesa Paula, lakini pia anampa pesa Kajala Masanja, watu ambao kesho na kesho kutwa hawapo wote. Kwa nini hizo pesa asimpelekee mamake mzazi? Mimi sina uhakika kama ni kweli. Sometime ni watu wanaamua kutengeneza story ili kuweza kumharibu mtu au namna gani, vipi, inaweza kuwa kweli ni kweli, sina uhakika huo, lakini wanasema kwamba mamake na Marioo maisha yake ni ya kuungaunga sana, hana hata pesa, lakini mwanaume anadiriki kumpatia pesa mwanadada Kajala Masanja, mtu ambaye hana msaada wowote kwenye maisha yake. Ipo siku unashangaa anapigwa chini, anaachwa Marioo, halafu hizo pesa zote ushatoa. Jamani, mtu angalie kwanza video ambayo Marioo ameweza kuipost akiwa anatoa pesa kwenda kwa Kajala Masanja, alafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa kwenye peji ya Udaku. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Mtu angalie kwanza video. Kama toka kuangalia huyu hapa kaja kusema kwamba mwaka jana Rayvanny, mwaka jana alikuwa ni Rayvanny, mwaka huu ni Marioo, mwaka ujao atakuwa ni Jay Melody, mwaka kesho kutwa atakuwa ni Mbosso. Huyu mwanamke anabadilisha sana wanaume, atabadili mpaka atawamaliza. Asema huyu anavyoishi na mwanaye ni kama mtu anayehisi ataishi milele, yaani hawezi kabisa kwamba kuna leo na kesho. Leo yupo, vipi kuhusu kesho? Kwa malezi haya anomlea mtoto wake, akiwa hayupo huyo mtoto ataweza kuishi na watu hivi anavyoweza, anavyoishi sasa hivi, tamkosi sana huyo mtoto wake. Kajala, jitahidi sana kumbadilisha mtoto wako aishi maisha mengine tofauti na hayo ambayo umemzoezesha. Anapenda hela kuliko mwanaye. Kajala hayo mambo ndo anayoyapenda yeye, apewe pesa. Yaani anaona kabisa niende kule kwenye shughuli bure, bora amepata chochote, anafurahia moyo wake. Marioo wewe jisahau tu, hata Rayvanny ilikuwa hivi hivi, leo kiko wapi mzee? Hivi mamake na Marioo dash dash anafanya nini? Okay, mama asiyekuwa na akili kuliko wamama wote TZ. Wasema zitaisha tu bwana mdogo. Rayvanny ana hela kukuzidi wewe, lakini kakimbia. Harmonize naye anazo pesa kukuzidi wewe, lakini kakimbia. Konde alipo anasonya tu, anasema bwana mdogo atauza hadi hatimiliki za mziki wake. Wasema waumuliza Rayvanny, wambea wa tunataka kujua status ya mama yako Mali. Wakisha kufilisi akili itakuwa sawa. Let's go, endelea kuitunza kaka hii familia, lakini ipo siku utakuja kujuta maisha yako yote. Mambo yapendayo Kajala ndo haya sasa, yaani yeye anapenda kutunzwa tu. Mwijaku anywe dumu la maziwa leo kupoza koo, maana anaongea sio poa. Sema, kama alivyofanyaga Vanny Boy, we pia umeamua kufanya hivyo hivyo. Tutaona mengi mwaka huu, acha tuendelee kuwa na subira. Endelea kutupa habari mzee. Wanasema kwamba du, sitoshangaa siku nikisikia Kajala kashatoka na Marioo kwa jinsi anavyojipendekeza, basi kuna siku tutasikia Marioo kawadinya wote wawili kwa pamoja. Wasema kwamba Marioo, Marioo tunakuita mara tatu mzee baba. Kuwa makini sana na hii familia.
Huyu hapa anasema kwamba Kajala sasa hivi naona ameshamwekea dawa kabisa kijana wa watu Marioo. Marioo haelewi chochote kuhusiana na mama yake mzazi, ndio maana anatunza familia nyingine. Wanasema kwamba ufahari bana, wakati mwingine unajikuta una pesa nyingi unagawa kwa watu, alafu mwisho wa siku ukipata matatizo unaweza tena kuomba misaada kwa wasanii wenzio. Hizo pesa ungewekeza, maana tunajua hauna investment yoyote ambayo inakuingizia kipato. Kwa hiyo hapo naamini kwamba mwamba Marioo hana chochote ambacho kinamuingizia pesa zaidi ya mziki wake. Kwa hiyo anamwambia kwamba angewekeza kwenye vitu vingine akawa anapata pesa zaidi. Wasa kwamba naona mapenzi yameshamchanganya kijana wa watu. Ameona isiwe kesi, ameamua kumzawadia pia na mamake mzazi, anamwaga pesa kama mtoto wa fisadi. Mwacheni jamani, mapenzi. Unajua ukipenda, unakwambia siku zote ukipenda ua basi penda, ukipenda boga basi penda, ukipenda ua penda na boga lake. Ukipenda boga basi penda na ua lake. Kwa hiyo maana yake kama amempenda Paula basi ampende na mamake, ndio kitu ambacho anakifanya mwamba Marioo. Na mimi naona ni vizuri tu, anazidi kuonyesha ni jinsi gani kweli anamaanisha kile kitu ambacho huwa anakizungumza kwamba Paula ndo kila kitu kwake. Mambo ni mengi kweli kweli, wenye wivu wataumia. Wasa kwamba hakika mapenzi yakishafika mahala pake mambo kama haya lazima yaonekane, na of course tunayaona. Sasa hivi mambo ni mengi, muda ni mchache. Feima huko aliko na mume wake lazima atafanya tukio kwa ajili ya kumuumiza Marioo tena. Wanashindana kweli kweli, sio shida zake, mwacheni na yeye pia aweze kuenjoy kwa sababu ni wakati wake pia wa kufanya hivyo. Amempata wa kwake, mwache enjoy. Wasema Marioo, Marioo tunakuita mara tatu. Walikuwepo kina Konde Boy ambao walikuwa na mapenzi ya dhati kuliko hata wewe, lakini waliishia kuangukia pua. Huyu mwanamke si wa kumwamini, mama yake pamoja na mtoto wake wote ni nyoka wakubwa. Kuwa makini sana, utakuja kujuta maisha yako yote baadaye. Naona hata wanazidi kumpa maonyo ya kutosha kwelikweli kwamba awe makini sana na hii familia, asije akajuta baadaye na akaanza kulia na akasema kwamba bora ningejua nisingeingia kwenye familia, kwa sababu walikuwa kina Rayvanny, kina Harmonize, wote walikimbia hii familia. Maana yake ni moto wa kuotea mbali, awe makini. Lakini kila mmoja anakuwa na bahati yake jamani, mnaweza mkasema hivyo, lakini mwisho wa siku ndo akaja akadumu na wakafurahia kwelikweli penzi lao. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini tunayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana yake kwa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once usime kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo tunapita nazo daily. Ciao.